Elimu ya kuwafanya watu wavue maadili. Ole wako uwache mtoto kibaka, ole wako uwache teja, ole wako uje uwache mtoto mvuta bange. Sikieni maneno haya, maana Mungu ana taarifa. Watu wanasikia sana habari za mipira, lakini habari za Mungu na mtume watu hawazisikii. Sasa nyinyi marehemu watajua wenzangu, hebu tusikie habari za Allah tuweze kutosha uzazi. Kwa kuyasema hayo, binadamu yeyote aliyokuwa timamu anatakiwa afikirie kuwaachia wenzie binadamu bora baada ya yeye kuondoka. Na hii ndio silsila ya mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unamvuta pale, unamleta Nabii Ibrahimu alayhi salam. Yeye wakati uzee unafika, hana mtoto, anamuomba Mwenyezi Mungu, Rabbi habli minas salihin, Mungu naomba unipe mtoto mwema, kwa kuwa uzee unanifika, itakuwaje fikra ya dini? Wenzetu wanaomba watoto kwa kuangalia maslahi ya umma. Umma utakuwaje baada ya mimi kuondoka? Wanawaza hatima ya dini itakuwaje? Hiki ndicho kilio cha mitume, hiki ndicho kilio cha waja wema. Wanafikiria umma baada ya wao kuondoka. Mwite, mwite Yaqub, am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub almaut idh qala libani ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ismaila wa Ishaqa wa Yaqub ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Baba anakaribia kufariki kitandani Yakubu, anaita watoto kujua nikiondoka itakuwaje. Hawa mitume wanatufundisha tuwe na fikra ya umma. Unaacha binadamu wa sampuli gani baada ya wewe kuondoka? Watoto wanamjibu baba yao mzee Yakubu kwamba baba, sisi wewe ukiondoka tutaendelea kumwabudu Mungu wa baba yako Ibrahim, Ismail, Isaka, tutaendelea kumwabudu. Kwa hiyo baba, umeacha majembe huku, umeacha watu wenye viwango, tena Mungu mmoja, na sisi tunakuhakikishia baba, sisi ni Waislamu. Je, ndugu yangu unasikia darasa hili, ewe mtazamaji wangu, hebu vuta picha, ikitokea ndo leo unafariki dunia, Mungu akakupa dakika 5-10 useme na wanao. Hebu kusanya wanao, waulize maswali haya. Wanangu, mtamwabudu nani baada ya mimi kuondoka? Utayapata majibu haya? Haya majibu utayapata? Kwa hiyo kwa kuyasema haya, wenzetu wanafikiria mke wa mzee Imran, idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara. Mke wa mzee Imrani, Qur'ani ina rekodi. Wenzetu walikuwa na fikra ya umma. Mke wa mzee Imrani amepata ujauzito na anamwambia Mwenyezi Mungu, natamani kama nitajifungua nijifungue mtoto atakayekuwa mtumishi wa dini. Na alipojifungua ni mwanamke, alitamani mwanamme. Walaisa dhakaru kal untha, mbona Mungu sasa mtoto mwenyewe wa kike? Mungu anamwambia yeye anajua, wallahu a'lam bima wada'at, Mungu anajua, tulia. Akampa Mariam. Kwa maana ya katika maisha si kila unachokiomba ndicho unachopewa, ila Mungu anakupa unacho stahiki. Mungu anampa mtoto wa kike, na mama akukaa kimya akamwombea dua binti yake. Kwa hiyo wenzetu wametanguliza, wanawaza, je, wakiondoka wataiachia jamii binadamu gani waliokuwa bora baada ya wao kuondoka? Ndugu zanguni, ukiwa mzazi, Mungu amekuchagua, anampitisha kiumbe mtukufu kwako, khalifa, kiumbe ambaye Mungu amemtukuza, kiumbe ambaye ana daraja kuliko viumbe vingine, isipokuwa huyu ameumbwa katika umbile bora zaidi, aje asimamie kalima ya la